Naamini nitakuwa niko vizuri. Mchungaji Jeremia, tumeona mkuu wa wilaya ya Arusha Said Mtanda aliweza kutoa takriban mwezi mmoja kuhakikisha makanisa yafunge soundproof kwa ajili ya kuepusha pia kelele. Wakati mwingine tunajua pia ni athari pia za mazingira. Ili nilitaka kujua ili tamko kwani lina tatizo lolote, lina athari yoyote?
Mi toka nimezaliwa nimekuta makanisa, misikiti wakiwa wanaomba, na siku zote nchi yetu ya Tanzania tuna uhuru wa kuabudu. Ushauri mzuri ametoa mkuu wa wilaya, ametoa ushauri mzuri. Nafikiri sisi hatupigi kelele, tunamuomba Mungu, tunaiombea Tanzania, tunaombea viongozi wa serikali ili nchi izidi kuwa na amani zaidi. Asante.
Na tumeona kuna baadhi ya makanisa jamani, ndio hapo awali nilikwambia kuna baadhi ya makanisa haya ambayo wanaibuka, tuseme kweli, sema kweli, mpenzi wa Bwana Yesu, niko kanisani hapa ya hema ya bluu, kila kunavyotolewa wanafanya utaratibu ambao hapo awali kwa ajili ya muda nisingependa kurudia, wanafanya ule utaratibu ambao wanafanya kuchomeka flash na kuacha mahubiri yao yaendelee kusikika na wao wakiondoka. Huu ni utaratibu mzuri, japo awali umeshasema makanisa, misikiti hapo nyuma nimeikuta ikiabudu ikisali.
Nafikiri ni namna tu hekima ya kiongozi mwenyewe, kwa sababu sio vizuri kuchomeka flash unaenda kulala alafu unaendelea kuhubiri. Nafikiri ni vizuri hata kama basi unachomeka flash uwepo unasikiliza, sababu ni kweli kama kwenye jamii kama hii sisi hapa hatujaweka flash, tunajua vipindi vyetu vya kanisa namna tunaweza kuhudumia watu na nini. Kwa hiyo nafikiri ni hekima tu ya kiongozi mwenyewe.
BT busytraffic.